Na hizi ni dalili kuu nzuri kabisa za baada ya ovulation. Na mwanamke ukiona unapata dalili hizi, usije ukachanganya kwamba ni ujauzito. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ni hali za kawaida. Na ni kwa sababu gani? Sikiliza kwanza dalili hizi, alafu mwishoni utaelewa ni kwa sababu gani huwa una uwezekano wa kupata dalili hizi, na isimaanishe kwamba ni mjamzito, ikawa tu ni mabadiliko ya kawaida, hususan ukiwa unatarajia kupata hedhi nyingine. Dalili ya kwanza ni kuanza kujikuta unapata kama maumivu fulani hivi vya chini ya kitovu, na vinaweza kuwa vinakuja na kupotea, na isiwe ni dalili ya changamoto yeyote. Ni hali ya kawaida kabisa, hususan baada ya kumaliza ovulation. Lakini pia kujikuta unapata ute ambao hauna rangi yoyote, unaweza ukajikuta kwa baadhi ya, unaweza ukawa unakuja wenyewe na kupotea bila hali yoyote ya maumivu, miwasho wala harufu, na usiwe na rangi yoyote. Ila pia maudhi ya matiti yanaweza kuwa kama vile yanaumauma, baadaye yanapotea yenyewe na ikawa ni hali ya kawaida kabisa. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko hususan ya homoni ya progesterone. Homoni ya progesterone huwa inakuwa ipo active sana baada ya kumaliza ovulation, ukiwa unajiandaa kupata hedhi nyingine. Yaani hii inakuwa inaitafuta hedhi nyingine. Wengine huwa wanapenda sana kuchanganya na dalili za ujauzito. Kwa hiyo kama itatokea utakosa hedhi, ni vizuri ukafanya kipimo cha ujauzito kugundua kweli ni mjamzito au ni zile tu zile dalili za kawaida kabisa za kupata hedhi nyingine. Ukiwa unamaanisha kile kipindi cha kutoka katika ovulation ukiwa unatarajia kupata hedhi. Na nasema hivi kwa sababu gani? Nipo naye katika safari ya kuitwa mimba. Hebu niwekee kwenye comment unapata dalili hizi, na kama unapata dalili kati ya hizi tatu, hebu niambie unapata dalili gani baada ya kumaliza ovulation na unajua kabisa mimi nishamaliza siku zangu za ovulation.